Mbinga oye! UWT moto moto!
Moto moto!
Uchaguzi oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Mwenyekiti wetu wa UWT, mgeni wetu rasmi ambaye ndiye msimamizi wetu
mkuu wa uchaguzi wetu wa leo,
natambua
viongozi wote ambao wameambatana nao.
Ndugu mwenyekiti mgeni wetu,
pamoja na leo sio siku ya maneno, leo hapa ni kazi. Hawa wote tunatambuana, kwa hiyo ndio maana hatutaki leo kupiga maneno mengi, kwa sababu shughuli kubwa nayo leo, ndugu msimamizi mwenyewe unaiona, bado kuna mtiti mwingine mkubwa huko nje. Kwa hiyo natamani na mimi jinsi ninavyokufahamu kwa spidi yako, kwa uelewa wako, hii ngoma utaimaliza mapema, inawezekana hata usilale hapa. CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo niseme na mimi kama nilivyosema mwenyekiti, nikukaribishe sana wilaya ya Mbinga. Sisi tumejipanga vizuri,
tuko tayari, wagombea tunao na tunatamba nao, hawana mashaka, wajumbe wako tayari kufanya yale ambayo
wameagizwa na wanachama wao huko walikotoka.
Baada ya maneno hayo,
ndugu mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa sekretari yetu, tunaye katibu mwenezi, naomba apunge mkono amuone mwenezi maarufu, hakuna kata wala kijiji ambacho hajafika. Ndugu Mkandawire ana shida ya kujitambulisha, wilaya yote ikaivuruga, lakini tunaye katibu wetu wa vijana ambaye na yeye ni msimamizi kutoka ngazi ya wilaya.
Lakini pia tunaye katibu wetu wa wazazi ndugu yetu Madundo,
kazi maalum, lakini ukifika muda tutamlazimu naye afike hapa tumpokea majukumu, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wasimamizi wetu ambao sisi kama sekretarieti tumewateua kusaidia uchaguzi. CCM oye!
Ndugu mgeni rasmi, naomba utambue mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anakusalimia sana na anawasalimia wagombea wote. Tunaye mwenyekiti wetu mzee wetu Agustino Mdaka anawasalimia wajumbe wote, anawatakia uchaguzi mwema. Naamini alishafika katika viunga hivi kutujulia hali, lakini ametoka kidogo katika majukumu mengine, lakini ametuahidi kabla ya uchaguzi huu haujamalizika atafika na yeye kuja kujionea hali halisi, lakini kuja kutusalimia. Kwa hiyo ndugu mgeni wetu, naomba utambue mwenyekiti wetu tunaye na tunatamba naye na tunaendelea kupiga naye kazi na anatambua uwepo wako katika viunga hivi. CCM oyee! Baada ya hapo, ndugu mgeni rasmi, naomba nikutambulishe sasa wasaidizi wako ambao wewe utaendelea nao kufanya nao kazi. Kwanza, kama nilivyosema, tunaye katibu wetu wa vijana, ni miongoni
mwa wasaidizi leo katika uchaguzi huu.
Lakini pia tunaye katibu wa wazazi, ni miongoni mwa wasaidizi wako ambao watakao kusaidia leo shughuli hii hapa, ambaye tunaye naye hapo jirani. Lakini pia tunao vijana wetu ambao ni wanafunzi wa shule yetu ya Chama cha Mapinduzi ya Mkinga, ambao na wao ni miongoni. Naomba msimame ili angalau wawaone. Vijana wetu, naomba msimame Hapa mbele wasimame.
hapa mbele.
Mbele hapa mbele.
Wasije wakasema wala tuwaone na nani chama. Ndugu mgeni rasmi, hao ndio wasaidizi watakaokuwa na kusaidia katika majukumu yako ya kubeba maboksi, kama kunahitajika kwenda ukumbini, kama kunahitajika kufanya jambo lolote. Ni vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaosoma katika shule yetu ya Mkinga. Ni vijana waaminifu, ni vijana wenye uelewa, vijana wale wamechaguliwa wenye akili, wale wenye akili zilizopitiliza ndio wameletwa huku, maana unajua shughuli haiwezi kuleta watu ambao hawataki. Kwa hiyo wapigieni makofi. Pale Mkinga tulipoomba vijana wenye akili, sema ngoja tutulie, tuwaletee vijana wa genius. Hongereni sana vijana wetu, naomba mje mkae. Baada ya hayo, ndugu rasmi, sisi baada ya maneno haya, na mimi ni mjumbe,
Nitabaki.
Mengine usishangae nikiwa kule, nikiwa huku, lakini nikifika muda kupiga kura nitakuja kupiga kura yako, lakini hapa niko tayari kuachia nyinyi tuelekeze nini cha kufanya. Hatutaki tukuingilie leo. Ufanye shughuli, wewe kazi yako kututuma, kutuelekeza, kutuagiza. Unayo timu yako ambayo tumekuandalia hapa. Lakini mwisho kabisa naomba nitambulishe mjumbe wetu wa kamati ya siasa na alikuwepo hapa nyuma kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya naomba upunge mkono chama hiki na wazee, ni mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, lakini wengi walikuwepo, nadhani muda ukifika wataendelea kuja kutuunga mkono na kutuona tunaendelea. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, hatuhitaji leo maneno mengi, sisi tunahitaji maelekezo, mwongozo kutoka kwako ili tuende na hii shughuli. Najua kwa uwezo wako hii shughuli tutaimaliza mapema. Karibu sana, tuko tayari sasa kwa maelekezo yako. Karibu.